Hii miradi, kaimu mkurugenzi, wewe ni mkuu wa idara nini? Sawa. Tuna vijiji 27 vyenye miradi ya mboga mboga. Kila kata tuna afisa kilimo ana pikipiki. Afisa kilimo hapa yuko wapi? Uko wapi? Umewahi kuja hapa kwenye shule wakati wanaandaa hizi mboga mboga? Sasa kwa nini mboga mboga ziko hafifu? Nasema hizi zinazoziona mbona zina udumavu? Unasemaje? Mbona unazungumza kama unapeleka posa? Zungumza vizuri nikusikie. Kwa sababu wewe ndio tunapashwa hapa. Wewe tumekupa una pikipiki.
Ndio.
Sasa tunataka tuone mfano hapa.
Ni kweli mheshimiwa, bado hazijaenda vizuri.
Kwani wewe umesoma chuo gani?
Chuo cha kilimo Uyole.
Uyole. Wewe unaona hizo mboga zinafanana kusimamiwa na mtaalamu kama wewe? Ukiziangalia?
Naziangalia kwa hatua ambayo imefikiwa bado kidogo, kwa sababu changamoto ilikuwa ni maji. Maana zilikuwa zinamwagiliwa na wanafunzi kidogo kidogo, jua linawaka.
Mvua zinanyesha huku Wanging'ombe. Hizo Chinese unavyoziona zinafanana kusimamiwa na mtaalamu au ni mtu tu nyumbani kwake anajilimia mwenyewe anaweka majivu?
Hapana, hazifanani.
Sasa usiaibishe taaluma, ni lazima. Hebu njoo hapa bwana, simama pale. Maanangu ni kwamba wewe ndo unapashwa mtu akija hapa ashangae shamba. Sasa chukua hii shamba umesimamiwa ili linafanana hivyo. Je, usingekuja?
Nisingekuja, isingekuwa hivyo kabisa.
Ingekuwa vizuri kuliko hivyo. Kwa sababu wao wangeweza kufanya. Kuna watu wengi huku wanalima mboga mboga hawajui hata mtu wa kilimo. Kwa sababu utaalamu wako ndo huo. Sasa kama utaalamu ni huu, kwa nini mwalimu ambaye ana shamba yake nyumbani akutafute? Si unanielewa? Maelekezo yangu. Kesho lini? Ijumaa. Tuna vijiji 27 vyenye hii miradi. Waite maafisa kilimo miradi hii inatekelezwa kwenye maeneo yao. Kila mmoja awe responsible kwenda kwenye shule kutoa ujuzi. Hilo ni jambo la aibu kusema kwamba shamba hili linasimamiwa na afisa kilimo na tumempa tablet, tumempa pikipiki. Hiyo ni aibu kwamba hilo shamba anasimamia mtu wa kilimo. Naye anaona kwamba asingesimamia ingekuwa more worse. Kwa sababu yeye ana kazi nyingi. Kwani yeye ana kazi gani? Kwenye kata yake kuna mtendaji wa kata, kuna mratibu elimu kata, kuna mtu wa afya, kuna polisi kata. Yeye amepewa pikipiki, unasimamia vijiji vingapi? Vijiji viwili tu. Sasa vijiji viwili ana kazi gani? Kwa ni lazima maafisa kilimo wa get interest ya kwamba maeneo yote ambayo CARE wanasupport miradi ya mboga mboga kwenye idara ya kilimo wawe responsible, na kwenye taarifa yao ya WDC ya kata taarifa itolewe. Na anapaswa kuja hapa kudemonstrate, wanamuona watoto. Hilo sio shamba inayofanana na mtu wa kilimo kusimamia, labda kama mnaishi kwa unafiki. Mimi nijua kwamba ni shamba wanafunzi wenyewe wanajilimia. Mtu wa kilimo yuko shamba inakuwa la kifaduro hivyo. Hilo shamba linaumwa kwashiorkor, linaumwa kifaduro, lina udumavu. Na linasimamiwa na afisa kilimo. Huo sio mfano mzuri wa mtu wa kilimo ambaye tumempa nyenzo za kuwezesha wakulima kufanya vizuri. Kwa hiyo huyu anabaki hapa, na angekuwa ni maelekezo yangu ni kwamba angeingiza jembe hizo Chinese zote zikalimwa upya. Lakini pia matuta ya mboga mboga. Hayo sio matuta ya mboga mboga. Hayo sio matuta ya mboga mboga. Unapoandaa tuta la mboga mboga, kama kweli alisoma chuo cha Uyole ambako wanafundisha kwa vitendo, field ulifanyia wapi? Kifanya shamba gani? Shamba la chai. Umewahi kwenda kwenye shamba la mboga mboga ukaliona a proper shamba la mboga mboga? Sasa unajilimia tu. Hayo sio matuta ya mboga. Hiyo ni kunajisi kilimo cha mboga mboga. Kwa kama hujui sema kwamba sifahamu, ili aje anayekufundisha. Tuna idara ya kilimo, watu wanaosimamia bustani. Si wapo pale makao makuu? Wakae na hawa wafundishe bustani zinaandaliwaje. Sio mtu anakaa tu anatengeneza manani huko kama vizinga ya moto kwa matuta na mboga mboga. Hapana. Kwa hiyo Sasa leo nawasamee, vinginevyo ningesema mboga zote hapo kila mtoto achuma aende nazo kwao, afu haya matuta yaanze upya. Wanavuruga ili eneo lote, na nitakuja hapa. Nitakuja hapa kuangalia matuta ya mboga mboga. Kwa hiyo huyu ni lazima awe responsible hapa, na tukimaliza hapa huyu anabaki. Kwani kata tunaenda ni ya huyu? Huyu anabaki hapa na watu wake hapa. Waone namna kuliform hilo shamba. Mbegu ni shilingi 5,000. Kwa hiyo haitapotea. Hamwezi mkakosa 5,000 ya kurudishia hapa mbegu. Unataka kusemaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbegu zipo, lakini pia kama unaweza kuona hapa sehemu nyingi sana vitu havijaota tulibadilisha kwa sababu tulikuta shamba lilikuwa halijakaa vizuri. Kwa hiyo kule mwisho kabisa unakoona kule ndo hasa practice ya CARE. Tuliona kwamba tunahitaji kuanza upya kwa sababu tuliona mboga zilikuwa nyingi zimeshambuliwa na wadudu. Kwa hiyo tukataka tuzitoe tuanze upya, lakini naomba niseme kwamba mbegu zipo na kila kitu ambacho watahitaji watakipata. Kila kitu kipo.
Hebu nikusikie wewe.
Mheshimiwa, eneo hili hapa lilikuwa linaendelea kutumika na bustani miaka ya nyuma na tulikuwa tumepanda maharage. Kwa hiyo samadi ilikuwa inamwagwa, kwa mwaka huu hatujamwaga. Kwa mwaka uliopita tulimwaga samadi.
Wapi hapa sasa?
Ili eneo la mbele hili, lile kule limevundikwa mwaka huu, lile kule chini, lakini eneo hili la mbele lilikuwa linatumika sana kwa ajili ya bustani. Na mwaka huu mwanzoni tulipanda maharage, tulivyongoa tu tukapanda mboga mboga hizi. Mboga ya kwanza tulianzia upande wa kule mwaka huu.
Matuta mangapi?
Kule kuna matuta zaidi ya 50.
Sasa matuta 50 ya kuleta hapa na pikipiki.
Samehe mkuu.
Haujakosea. Sio kama umekosea, ni kazi za mazoea tu. Kwa lazima tukufundishe kufanya kitu cha tofauti. Ili kesho ukisema unaenda kusoma SUA degree, unatoka una kitu ambacho umejifunza. Sasa kama ukiwa unatoka na pikipiki kutembea matuta matano haya na kwa shako haya, si bora ukakae nyumbani? Kwa kwenye kazi hii CARE mmefanya kazi inayofanana na shirika. Tuwapigie makofi. Kwa maana ya demonstration ya mashamba ya wananchi kwenye kilimo cha soya, wananchi wajifunze kwamba soya inakubali Wanging'ombe. Akiona hivi hata kesho analima. Uongo kweli? Akiona hivi. Lakini anachosema cha pili, nataka nione mashamba haya ya mfano ni shamba kubwa, angalau heka 2, ili mradi wako uweze kujibu mahitaji ya vijana, mahitaji ya kina mama, mahitaji ya watu, mahitaji maalum. Unaleta mradi kwenye kijiji, unakuwa mradi wa mfano. Sasa kama mazao kama haya yangekuwa ni eka 6, kwa hiyo unasema eneo hili eka 2 ni akina mama, eneo linalofuata ni la vijana. Na mkitaka kujua Wanging'ombe ni wilaya tajiri, fumba macho, chukulie kwamba Wanging'ombe ni nchi imepata uhuru. Unaiona Wanging'ombe ambayo inastawi alizeti, Wanging'ombe inastawi mahindi, Wanging'ombe inastawi soya, Wanging'ombe wanafuga kuku, Wanging'ombe wana hali ya hewa ya ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama, mbuzi, kondoo, simbilisi, paka, mbwa. Wanging'ombe. Wanging'ombe wanalima kilimo cha miti ya aina zote. Wanging'ombe wanalima miogo, viazi viringo, viazi vitamu. Wanging'ombe hii. Hii soya mnayoona hapa, hata mimi mwenyewe ndo maana nikaona nisiongelee pale ili nipate picha, niko hapa katikati. Hata nyewe wana habari, mkipiga hii picha mkasema mkuu wa mkoa alikuwa ameenda mashamba ya rais wa Marekani, wanasema ni kweli yuko Marekani. Maana shamba la hivi huku unaliona wapi huku Njombe? Tumezoea kuona mashamba mazuri ya kijani ya hivi kwenye mashamba ya chai. Sasa piga picha, shamba hili ni eka 10 ziko hivi. Na ni haki au watu wanaopita hapa wanasimama, wanasimamisha magari, wanapiga picha. Ni haki. Hili shamba zuri. Hili CARE hapa unaweza ukapiga picha ukapeleka kokote duniani. Ukaiambia dunia CARE International Tanzania inatekeleza mradi wa mashamba darasa kwa wananchi wa wilaya ya Wanging'ombe walioko mkoa wa Njombe. Hili ni mojawapo ya shamba. Na watu wakasema tunataka tukalione hilo shamba. Hapa mmefanya kitu ambacho hata Hawa anatamani nyumbani kwake wana shamba la hivi. Tuwapige makofi CARE.
Kule kwenye bustani kama ulivyoniahidi, mimi napenda sana watoto wangu wale mboga shuleni. Mkinisaidia kutengeneza shamba la hivi, kweli kabisa kuku unawapa mle.
Kwa hiyo tunafurahi kwa sababu vikundi sasa hivi vinanunulia hisa hapa. Utanunua hisa na maana hujaona shamba. Watu wanakuja kuliona shamba hapa. Na tuna imani kwamba tumetengeneza mahusiano mazuri kabisa na TARI Uyole pale. Msimu ujao wa kilimo tutasaidia wakulima kupata mbegu kutoka TARI Uyole pale na kuzileta hapa hapa bila mkulima kutumia nauli yoyote kuzifata mbegu. Kwa hiyo naomba nirudie kushukuru sana, na sisi kwetu hii imekuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa niaba ya mkurugenzi mkazi wa shirika la CARE Mama Prudence Masako, sisi tunaendelea kushukuru. Uendelee kufanya kazi na sisi na tunaendelea kufuatilia na kufuatilia ushauri wako.